Leo Duniani Leo inaanzia huko DRC ambapo mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja wa mwanaume mmoja aliyefariki kwa ugonjwa wa Ebola wiki hii huko Kongo ameonyesha dalili za kuwa na ugonjwa huo, maafisa wamesema leo. Kufuatia kuzuka kwa kesi nyingine za ugonjwa wa Ebola, Rwanda imechukua tahadhari ya kufunga mpaka wake na Kongo. Mratibu wa jopo la kupambana na Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini, Dr. Haruna Abedi ameiambia shirika la habari la kimataifa la Associated Press kuwa mtoto huyo ameonyesha dalili zinazofanana na maambukizi ya virusi vya Ebola. Wizara ya Afya ya Kongo imethibitisha kuwa mtoto huyo ni mtoto wa mwanaume aliyefariki jana kwa Ebola na amekuwa nyumbani muda mwingi pamoja na familia yake wakati akionyesha dalili hizo. Kama kesi hii ikithibitishwa, itakuwa ni kesi ya kwanza na maambukizo ya moja kwa moja Goma, mji ambao una watu takriban milioni 2 ukiwa karibu na mpaka wa Rwanda. Ni jambo ambalo linatia hofu maafisa wa afya. Kongo iko katika mchakato wa kuwafuatilia, kuwatafuta na kutoa chanjo kwa watu ambao wamekutana kwa karibu na mtu huyo aliyefariki kwa Ebola wiki hii. Mlipuko wa Ebola unaingia mwaka wa pili sasa na ni wa pili kwa ukubwa tangu ule uliotokea Afrika Magharibi na kuua zaidi ya watu 10,000.